Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Malaika mashabiki wa Konde Gang walimkataa, lakini wametoa suggestion ni kwamba bwana, wadau na mashabiki wa HARMONIZE baada ya kumkataa Malaika kama shemeji yao, wameamua watoe suggestion kwamba HARMONIZE despite of Malaika anaweza kadate na mwanamke gani ambao wao hawato complain kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana, ni kwamba bwana wamesuggest kama vipi ni bora akaruka na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sanchi World. Nadhani utakuwa unamfahamu SANCHI, moja kati ya wadada ambao na wenyewe pia wana shepu, na by the way huyu SANCHI yeye ni yuko na shepu original tofauti na Malaika, kama inavyofahamika kwamba Malaika yeye shepu yake bwana ni ya kuchongesha Uturuki, lakini huyu Sanchoka ana shepu OG, amezaliwa akiwa hivi, mama yake yuko hivi hivi, na ni bidada ambaye ana cute face, black beauty na bonge moja la shepu, kama the way ambavyo Poshi alivyo. Poshi yeye kidogo ana rangi, lakini huyu yeye ni mweusi kabisa. So mashabiki bwana sasa hivi wameenda mpaka kucomment katika page ya SANCHI. Yani SANCHI akiweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, wadau wanaenda kucomment, bwana, bora wewe ndio uwe shemeji yetu kwa HARMONIZE, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba HARMONIZE udhaifu wake ni makalio, wanawake wenye makalio ndio yeye anaowapenda. Hivyo basi wanaona ni heri akadate na huyu hapa Sanchoka kuliko Malaika. Umeona bwana? So nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jinsi ambavyo mashabiki wa Konde Gang walivyomkataa Malaika. Moja kati ya mashabiki hao alikuwa ni Abikubanga. Kama ilikupita, hebu msikilize Abikubanga jinsi alivyokuwa akicrush idea ya HARMONIZE kudate na Malaika.
Unatuangusha sana mashabiki zako, wanatuumiza sana, ndio maana unaona tuko kimya, tunaumia sana. Kuna vitu unavifanya vya underground kabisa, hopeless kabisa. Kuna watu wanaenda Nigeria, wanaenda sio Canada, kwenda kuchukua mademu, wewe unahangaika na videmu. Wewe demu gani sasa? Au sio kupiga tu kuacha? Mbona kana malomboso mademu zao watu wajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Au wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha demu unampa ukubwa hivi videmu underground mchafu, mdomo wake hauna stara, ashakusema vibaya sana. Umeshanielewa? Leo unakuja unampa ukubwa wewe demu wa nini sasa? Usina unatetea wewe demu wewe sio nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana, unatetea mambo ya shamba, naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa? Wewe demu amtengeneza makalio, hana lolote. Wewe demu gani sasa wewe kaka? Eh? Unatuchanganya bana. Wewe demu gani sasa kaka, unatuletea wewe demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali wana hela wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Unatuchanganya bana bigi bana.
Yeah, so hii video actually aliiposti hata yeye mwenyewe pia HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram. Pale juu katika Insta story HARMONIZE aliiweka hii video ambayo Abikubanga alivyokuwa na complain kwamba ni mwanamke gani ambaye unamtambulisha kwetu. Umeona? Na akawauliza mashabiki zake, je, kwani wao wanamtaka nani waseme basi. Umeona? Lakini at the end of the day ikaja ikafahamika kwamba kumbe ni project ambayo HARMONIZE alikuwa anaifanya. Yani sio kwamba labda yeye na Malaika kuna mahusiano, ni kwamba ilikuwa ni project ya video. Umeona bwana? Yeah, so kumbe bwana HARMONIZE alikuwa na project ambapo ilikuwa ni video ambayo yeye aliamua alitakiwa aishuti, na hii ni video ya wimbo wa Marioo unaitwa Wangu, ambapo ni wimbo ambao upo katika album mpya kabisa ya Marioo. Alafu katika hii album ya Marioo ni kwamba wameamua shoot video na Malaika ndo alitumika kama video vixen. Kwa hiyo ukaribu wao haukuwa wa kimapenzi, ulikuwa ni wa kikazi. Lakini bado sasa hivi wadau sasa wamekuja kufanya suggestion, wamekuja kusuggest kwamba HARMONIZE kama anataka kudate na mwanamke yeyote yule ambaye mwenye mshepu, basi ni heri akadate na nani? Ni heri akadate na Sanchoka kuliko hao wadada wengine ambao tumewaona akiwa na date nao akina, ambao amekuwa nao karibu kama Malaika. Umeona bwana. So nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza katika page za SANCHI baada pia ya watu kusuggest kwamba SANCHI ndo awe girlfriend mpya wa HARMONIZE, kwa sababu yeye mwenyewe pia amewapa mashabiki zake madaraka kwamba je, waseme wanataka yeye adate na nani. Kwa sasa mashabiki bwana wametoa suggestion adate na SANCHI. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya picha za Sanchoka kusambaa mtandaoni. Kuna ka video fulani hivi Sanchoka akiwa anajishaua shaua nini kimesambaa sana, hii video imesambaa sana mtandaoni. So nataka nikusomee hapa baadhi ya comment. Kwa mfano, kwa mtu amesema kwamba sasa Konde akae hapa wala hatutolalamika. Umeona bwana, kuna moja kati ya page zimekuja kuposti, alafu kuna wadau wamekuja wameandika kwamba yani HARMONIZE akae hapo kwa SANCHI wala mashabiki hawatolalamika.
Cox Dawa Yao amekuja na pia amecomment, amesema kwamba bwana huyu Hamo sasa akijichanganya atakula makofi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli alitoka malaika, nishamuwahi sasa nafasi hii, nimeshamuwaia nafasi sasa hivi anakuja kukaa Sanchoka kwa Konde. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau sasa hivi wanasema kwamba Malaika akae pembeni, wanataka Sanchi ndio achukue hiyo nafasi, kwamba Konde adate na Sanchi. Huyu Sanchi ni mrembo ambaye alikuwepo kwenye mitandao ya kijamii akitrendi kwa muda mrefu sana. Of course yuko na bonge moja la shepu 100% no doubt, lakini kuna kipindi alipotea kidogo katika mitandao na wadau wakasema kwamba alikuwa ameolewa. Umeona? Lakini inasemekana kwamba ndoa yake ndoa chali, yani ndoa yake imevunjika. Sasa hivi tumemwona amerudi tena kwenye mitandao, na kipindi ambacho alivyokuwa yuko kwenye ndoa ndio maana alipotea kwenye mitandao, kwa sababu inasemekana kwamba mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano alimzuia kuwepo katika mitandao yoyote ile ya kijamii, yani katika social media zote ilibidi apotee. Umeona bwana eh? Yani alidisappear katika social media zote, alikuwa haposti wala hafuatilii wala hatumuoni. Umeona eh? Lakini sasa hivi tumeanza tena kumuona na inasemekana kwamba hayuko tena kwenye ndoa. Sasa wadau wanasema kwamba hii ndo nafasi ya Konde. Umeona bwana. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Aisha Pisikali anasema kwamba Harmonize sasa angeishi hapa ingekuwa bomba zaidi. Umeona, yani kwa kifupi ni kwamba content nyingi, yani sorry, comment nyingi zimekuja kuandika hapa kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Harmonize akiona hii video swala limeisha. Kwa mtu anasema kwamba bwana Harmonize akimuona tu, mbona huyu ndo shemeji yetu. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba kiukweli hapa tunachotaka ni kwamba Konde aishi humo, kwa mtu kwamba Harmonize asimuone huyu dada. Kwa mtu hapa amecomment amesema kwamba bwana Harmonize is typing. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa hapa ndipo shemeji, huyu ndo shemeji ambaye tunamtaka. Kaka Harmonize njoo uone huku. Watu wamemtagi kabisa Harmonize. Yani mashabiki wako serious sasa, kwa vile Harmonize baada ya kumtambulisha Malaika watu wakaanza kucomplain, alafu akasema kwamba sasa nyinyi mnamtaka nani? Sasa watu wameanza kumtagi katika kila posti ya Sanchoka, which means kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye wao mashabiki wanataka Harmonize adate naye, na vigezo na masharti vimezingatiwa. Kwa sababu ukizungumzia wadada wenye shepu hapa town, basi lazima utawataja wote, na lazima utamtaja Poshi, lakini pia kama ukimtaja Poshi basi utamtaja pia Sanchoka. So it is what it is. Kwa hiyo mashabiki bwana wamemtagi sana Harmonize katika page, katika posti za Sanchoka. Kwa mfano kuna mtu ameandika kwamba Harmonize sasa hapa uhakika mzee wangu. Achana na hilo dubwana, Malaika halieleweki. Umeona bwana, wadau wanakuambia kwamba Malaika haeleweki, wanataka akae hapo kwa Sanchoka. Yeah, so ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza bwana kuhusiana na hii issue? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.